Ya mkoani Geita, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa wafuatilia, waweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Baba ambaka mwanae wa kambo mwenye umri wa miaka 7. Vincent Saidi mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kata ya Magenge, Geita, anatuhumiwa kumbaka mwanae wa kambo mwenye umri wa miaka 7, tukio lililotokea Julai 2 ambapo alimrubuni kwa maandazi na juisi ya shilingi 500. Mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho amesema baba huyo huwa akimfanyia vitendo hivyo mara kwa mara, humfunga mdomo na akimaliza humnunulia maandazi na juisi. Kamanda wa polisi mkoani Geita, Henry Mwaibambe, amesema mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani wakati wote ili sheria ichukue mkondo wake. Ni taarifa kutoka mkoani Geita. Baba ambaka mwanae wa kambo mwenye umri wa miaka 7. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Simbachawene, kati ya majambazi 10 wanaokamatwa watatu wanatokea gerezani. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema wanatafuta namna nyingine ambayo watamalizana na majambazi, kwani wamekuwa wakirudia uhalifu kila wanapotoka gerezani. Ameeleza katika majambazi 10 wanaokamatwa, watatu kati yao ni waliotoka magerezani na kuendelea kufanya uhalifu wa aina mbalimbali pamoja na kuua watu. Waziri George Simbachawene amezungumza hayo kata ya Pwanga, jimbo la Kibakwe, wilayani Mpwapwa, katika ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Simbachawene, kati ya majambazi 10 wanaokamatwa, watatu wanatokea gerezani. Na taarifa kutoka nchini Uganda, wasiofuata kanuni za kujikinga na korona hatarini kufungwa jela. Raia wa Uganda ambao watavunja kanuni zilizowekwa kudhibiti janga la COVID-19 wanaweza kupata kifungo cha hadi miezi 2 jela. Serikali ya Uganda imesema watu watakutwa wakiendesha biashara ambazo zimefungwa kutokana na mlipuko, zikiwemo baa, klabu za usiku, kumbi za sinema, nao wanaweza kufungwa. Nchi ya Uganda inapambana na wimbi jipya la maambukizi. Wanasayansi wametabiri litakuwa juu zaidi kati ya mwisho wa mwezi huu wa Julai na mwanzoni wa Agosti. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, wasiofuata kanuni za kujikinga na korona hatarini kufungwa jela. Na taarifa kutoka huko nchini Nigeria, watu kadhaa watekwa baada ya hospitali kuvamiwa. Polisi imesema watu walio na silaha wamevamia hospitali kaskazini magharibi mwa Nigeria na kuwachukua mateka takribani watu 8. Ripoti kadhaa zimedai idadi inaweza kuwa kubwa zaidi, huku ikisema kuwa miongoni mwao waliotekwa ni manesi na watoto. Imeelezwa kulikuwa na shambulio la risasi katika kituo cha polisi, na wakati wanapambana na hali hiyo, kundi lingine lilivamia hospitalini. Taarifa kutoka nchini Nigeria, watu kadhaa watekwa baada ya hospitali kuvamiwa. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, Amazon yapata CEO mpya, Bezos aachia nafasi. Jeff Bezos mwenye umri wa miaka 57 ameachia rasmi nafasi ya mtendaji mkuu wa kampuni maarufu ya Amazon iliyomfanya kuwa bilionea, na nafasi hiyo itachukuliwa na Andy Jassy. Bezos ataendelea kuwepo katika kampuni hiyo kama mwenyekiti mtendaji na ataendeleza muda wake mwingi zaidi kwenye kampuni yake ya masuala ya anga na harakati za mabadiliko ya hali ya hewa. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Amazon yapata CEO mpya, Bezos aachia nafasi. Na taarifa kutoka huko nchini China, Google, Twitter na Facebook zasitisha kuacha kutoa huduma Hong Kong. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amepuuza onyo la kampuni kubwa za teknolojia zikiwemo Google, Facebook na Twitter zilizosema zinaweza kuacha kutoa huduma katika jiji hilo ikiwa mamlaka zitaendelea na sheria mpya ya faragha. Mamlaka zimeainisha mipango ya kupitisha sheria mpya iliyolenga kudhibiti kitendo cha kuchapisha taarifa binafsi za mtu mtandao kama jina halisi, namba ya simu na anwani bila ruhusa. Dowsing.
Hatua hiyo imeleta hofu kwa kampuni hiyo ambazo zinaogopa zinaweza kuwajibishwa na wafanyakazi wao kushtakiwa kwa maudhui ya utumiaji. Ni taarifa kutoka nchini China. Google, Twitter na Facebook zasitisha kuacha kutoa huduma nchini China. Na taarifa kutoka huko Ufilipino, ajali ya ndege yaua watu 50. Watu 50 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa nchini Ufilipino baada ya ndege ya kijeshi aina ya C-130 iliyobeba watu 96, wengi wao wakiwa wanajeshi, kuanguka. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, raia watatu waliokuwa ardhini nao wamepoteza maisha. Uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo umeanza kufanyika. Ni taarifa kutoka nchini Ufilipino, ajali ya ndege yaua watu 50. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro laendelea barani Ulaya. Kombe la Euro linaendelea huko barani Ulaya, tukitarajiwa leo hii mechi kali kabisa itakuwa dimbani, itawakutanisha kati ya nguli wa soka kutoka Italia na wengine nguli kutoka nchini Hispania. Italia wakiongozwa na ligi yao kuu kama Serie A, huku hawa wengine upande wa pili Spain wenyewe wanaongozwa na ligi yao La Liga. Leo wanakutana katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la Euro. Spain anaingia leo akiwa na kikosi chake nguli kabisa, akitarajiwa golini kumweka Unai Simon akiwa kama golikipa, akipiga Cesar Azpilicueta, beki anayekipiga katika timu ya Chelsea na ndio captain wa Chelsea, atakuwa leo bavuni namba 2, Pau Torres akicheza kama defender na Jordi Alba mchezaji anayekipiga katika klabu ya FC Barcelona. Wakichezesha ma midfielder akianziwa na Sergio Busquets atacheza kama midfielder, Koke akitokea katika klabu ya Atletico de Madrid naye atajumlishwa kwenye kikosi hicho na Pedro naye akiwemo. Alvaro Morata, Ferran Torres na Daniel Olmo wenyewe watakuwa kama top striker hapo mbele, huku Waitaliano wenyewe golini watamweka Donnarumma akiwa kama golini, Giovanni Di Lorenzo, Giorgio Chiellini, Emerson na Leonardo Bonucci watakuwa kama mabeki. Italia itawategemea midfielder Marco Verratti, mchezaji nguli anayekipiga katika klabu ya PSG iliyo na makazi huko nchini Ufaransa, Jorginho, Nicolo Barella, Lorenzo Insigne, fundi wa mpira huyu anayevaa namba 10 iliyokuwa inavaliwa na Roberto Baggio enzizo. Lorenzo Insigne yeye atakuwa kama namba 10 pale katika mechi ya leo, huko Federico Chiesa na Ciro Immobile wakiwa kama matopo striker. Ni mechi kali itayochezwa leo usiku, ni nusu fainali ya kwanza, huku kesho tukiwasubiri Muingereza akiingia uwanjani kumkabili Denmark. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukran sana.